Uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Mara umewafuta wanachama na kuwavua nyadhifa za uongozi watu 8 akiwemo mwenyekiti wa Baraza la Wazee wilaya ya Tarime kwa kosa la kuwasindikiza waliokuwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Esther Bulaya na Esther Matiko bungeni Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Chadema mkoani Mara Rogasi Ngoto amesema.
Kwa kikao siku ya jana tarehe 9 mwezi wa 3, baada ya kukaa na kupitia katiba na kwa namna ambavyo watu hawa wamefanya makosa waliokutwa nayo na kwa namna ambavyo wameendelea kupokea barua zetu na kutozijibu na kualikwa kwenye kikao na kutokufika, na hii kutokufika kwao na kutokujibu kwao isingesababisha kikao au uongozi kuchukua hatua. Kikao kiliamua siku ya jana kuwavua uongozi na nyadhifa zote walizokuwa nazo pamoja na kuwavua wanachama wao. Miongoni mwa waliovuliwa nyadhifa zao na kuvuliwa wanachama wao ni pamoja na Peter Magwi ambaye alikuwa ni katibu wa jimbo la Tarime mjini, ambaye mpaka leo yeye anajitangaza ni katibu wa Esther Matiko. Sasa hatuwezi kuwa na hakimtambui huyo mbunge, lakini yeye ni mbunge wa huyo mbunge, ni katibu wa huyo mbunge. Chama chake kimetangaza hakimtambui huyo mbunge, yeye anajitangaza ni katibu huyo mbunge. Kwa hiyo kikao cha jana kimemvua nyadhifa zote alizokuwa nazo ndani ya chama na kumvua wanachama. Mtu mwingine ni Jacobo Kinyanga ambaye huyu ni mtu wa miaka mingi Chadema, amekuwa kiongozi maeneo mbalimbali, anajua misimamo ya chama, lakini kwa makusudi kabisa, na yeye ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya Tarime, kwa makusudi tu aliamua kwenda Dodoma, huku akijua kitendo cha kwenda Dodoma ni kupinga misimamo ya chama chake hadharani, ambalo ni kosa la kimaadili. Aliamua kwenda. Kwa hiyo kikao kimemvua nyadhifa zake, lakini pia kimemuondolea wanachama wake. Mtu mwingine ni pamoja na Tekla Johannes ambaye amekuwa ni mtu wa siku nyingi kwenye chama, anajua misimamo ya chama. Na bahati mbaya sana huyu hata alipopelekewa barua ya kujieleza alikataa kuipokea. Lakini akiwa Dodoma alikuwa anarusha maneno kuja mkoani Mara kwamba hakuna tunachoweza kumfanya na hatuwezi kumfukuza na hatuna uwezo wa kumfukuza wanachama. Tumemvua nafasi zake zote na tumemvua wanachama. Mtu mwingine Samuel Okendo amekuwa mwenyekiti wa mtaa. Mtu mwingine ni Isaya Mwita, mwingine ni Paulo Mwita na mwingine ni Sabato Amos ambaye baraza la vijana lilikuwa lilishamuondolea nafasi yake ya uongozi wa vijana, na yeye bahati nzuri siku ambayo tumetoa katazo la watu kwenda Dodoma, yeye alisema kwenye mtandao kwamba mpaka hapo, kutokana na taarifa hiyo, yeye hana chama chochote. Kwa hiyo tunaomba tumsaidie Kumuondoa kwenye chama chetu kwamba yeye sio mwanachama wa Chadema kuanzia jana. Hawa ni wale ambao tumeondolea nafasi zao, lakini pia tumeondolea wanachama. Katika kikao cha jana pia wako watu ambao walipewa onyo, akiwemo Steven Matiko. Huyu ni mmoja wa watu walioenda Dodoma, lakini ameonyesha ushirikiano mkubwa baada ya kupewa barua ya kujieleza. Aliandika majibu akaleta, na tulipomuita kwenye kikao alionyesha ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tumempa onyo na atakuwa kwenye matazamio ya mwenendo wake ndani ya mwaka mmoja. Mtu mwingine aliyepewa onyo kwenye kikao cha jana ni pamoja na Richard Choge. Huyu ni katibu wa Chadema wilaya Butiama. Yako mambo ambayo Richard Choge amekuwa na anatuhumiwa nayo ambayo tunaendelea kuyafuatilizia, lakini ametupa ushirikiano pale tulimpa barua ya kujieleza. Tulipomuita kwenye kikao alikuja na alitueleza kwa undani yale ambayo watu wamekuwa wanamtuhumu nayo. Tumempa onyo na tutamfuatilizia tabia zake kwa ukaribu, na yuko kwenye uangalizi ndani ya mwaka mmoja.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.